Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Mkononi amebeba taifa la Israeli kupitia mji wa Yerusalemu. Biblia inasema mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia, amebeba vibuyu, amebeba mikuki, silaha za vita, ndio mtaji wake. Anauombea kwanza, anauanointi. Anasema anakwenda kupambana. Anaweka sadaka ya maini ya mnyama. Ni mfalme anatoa ng'ombe. Gideoni aliambiwa atoe ng'ombe wa kubomoa na ng'ombe wa kujengea. Sadaka ya kifalme ni level ya ng'ombe. Sawa sawa na Walawi 16. Usitoe sadaka kwa kufikiria, toa sadaka ng'ombe, ndio ng'ombe wa kifalme. Kiti cha ufalme kinajengwa kwa sadaka za ng'ombe, sio paka wala kuku. Kwa ni lazima pia uelewe unapoongelea sadaka ya ufalme ni sadaka yenye thamani gani? Thamani ya ng'ombe. Kafuatilie wafalme na sadaka zao. Kuna mwingine ili apanda na fyeka ndugu zake wote. Chari, shanga kila mwaka mnaenda kuzika. Na wewe ukizubaa na urokole wako unaingia kwenye listi. Lakini ukijua kwamba huyu jamaa kakamata ufalme kwa damu zetu, na wewe unasema kama Mungu aishivyo damu yake ndiyo iende, na itaenda tu. Lakini hili ya kukamate anakuwa anakupa hela. Sadaka zake unafikiri msaada kaka na cheo. Tafakari na kabla ujara sadaka za mtu pia. Lakini ukipewa sadaka hujui kama zinatoka wapi. Una meza tu haleluya laki, unaandaliwa kwenda kuzikwa. Na kufundisha kasome sadaka iliyo wana wa Israeli 29,000 ni sadaka. Hesabu 25, si mnakumbuka pale mstari wa kwanza hadi wangapi? Wa 9. Wakala nyama iliyotolewa special for watu, wanasema minofu. Watu wamemchinjia Mungu wao kwa uroho wako unaenda kula tu. Oh, ujara nyama kilo 5 za bure. Kabla ujara kilo 5 za bure zimechinjwa kwa ajili ya sadaka ya shukrani, ama wamempa Mungu ibangwise na mkuna. Muunganiko wa mtu wa Mungu na Mungu ni sadaka, na muunganiko wa watu wa dunia na shetani wao ni sadaka. Hakuna urafiki nje ya sadaka. Kwa unapotoa sadaka maana yake unajiunganisha. Kwa mfalme wa Babeli alipotoa sadaka, Israeli wamelala hawakutoa sadaka. Biblia inasema ilikuwa ni sadaka ya kuwakamata. Kasoma anasema hii itakuwa ni sadaka ya uganga na uchawi kwa ajili ya kukamatwa kwa wana wa nini wa Israeli. Wakamatwa miaka 70 hawakukaa kwenye nchi yao.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.